Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache.
Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya Tandale jijini Dar es Salaam wamesifu hatua ya serikali ya kuitengeneza barabara hiyo ambayo wamesema hapo awali ilikuwa ni moja ya barabara korofi hasa kwa mabasi ya daladala na magari madogo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema ujenzi huo utakapokamilika si tu utasaidia kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Morogoro, lakini pia itakuwa ni mkombozi kwa mabasi ya daladala yanayofanya safari zake kutokea maeneo ya Kinondoni kwenda Ubungo, Sinza na Kimara.
Bwana, mimi kwa sasa naona ujenzi unaendelea vizuri na tunashukuru wanatutengenezea barabara, manake kwa sababu ujue mwanzo ilikuwa inatuharibia sana vyombo. Unaona shock up zilikuwa zinaharibika, maspocket kila kukicha ilikuwa tunabadilisha, ila kwa sasa hivi tunashukuru wakitutengenezea kidogo mambo yatakuwa vizuri.
Ah, uko vizuri, wajitahidi.
Kivipi?
Barabara ilikuwa mbovu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi naona wajitahidi kuitengeneza sasa hivi, ndio kama hivi yani.
Kurekebisha hii barabara kwa sababu watu wengi sana au wananchi wengi walikuwa wanalalamika sana kuhusu barabara kwamba ni mbovu. Kwa maana hiyo alichokifanya hiki sio cha hatari sana kwa sisi ambao tunafanya kazi ya bodaboda, ila tumetusaidia miundombinu fulani ili na sisi tuweze baadaye ili tuweze kufanya kazi katika sehemu nzuri.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi isiyo ya kiserikali inayofanya shughuli zake za masoko kwa njia ya mtandao leo imetoa msaada wa mashine yenye mfumo wa usafishaji maji pamoja na vyakula mbalimbali kwa kituo cha kulelea watoto yatima cha Kairat Orphan Center kilichopo Kigogo jijini Dar es Salaam, msaada ambao una thamani ya shilingi milioni 2. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, mlezi wa kituo hicho Bi Khadija Hussein ameshukuru kwa msaada huo na kutoa wito kwa jamii kusaidia watoto hao kwenye nyanja ya elimu na afya, hasa pale wanapougua.
Tatizo ya watoto ni mengi zaidi. Mfano, watoto wakiumwa, watoto wanaoishi sehemu moja wanaweza kaumwa mmoja, wakaumwa wanne, watano, sita, saba, lakini unakuwa karibu na madokta. Ukiwa na karibu na madokta watakuelewa, unawapeleka, unawaambia jamani, unasema ule ukweli wako, nisaidieni kwa siku ya leo, hela niliyokuwa nayo ni kidogo, ni hii, lakini kwa siku mbili nitawaletea, na ukawa umewapelekea.
Tuko hapa leo tuna chakula pia tutatoa pia baadaye kidogo cha unga, cha sukari, mchele, sabuni na mafuta.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Muhalitani jijini Dar es Salaam Bwana Sudi Yusuf amesema tangu kuanza kwa ulinzi shirikishi katika mtaa huo hali ya usalama imeimarika, ingawaje kumekuwepo na vikundi vichache vya vijana ambavyo amesema vinahitaji kudhibitiwa kabla havijaleta athari kwa wananchi, hasa kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na jeshi la polisi watahakikisha wanavisambaratisha vikundi hivyo na kuwaomba wananchi kutoa taarifa mara moja pale wanapoona kuna vijana wasioeleweka katika mtaa huo.
Ulinzi ni salama kabisa kwangu kwenye mtaa wangu wa Mwalitani na kata nzima kwa Tandale. Kwa taarifa ambazo tunazipata kila asubuhi kutoka kwa kamanda wa kata ni nzuri sana, na kamanda wangu wa mtaa ananipa taarifa hizo kila asubuhi.
Lakini changamoto naiona iko wapi kwenye swala la ulinzi na usalama?
Changamoto hasa kipindi hiki cha kinachokuja cha Christmas, vijana wengi wanabuni miradi ya kuweza kujipatia mifukoni, kujiingizia kipato mifukoni. Kwa hiyo ni lazima kwamba sisi kama viongozi na wasimamizi wa ulinzi na usalama katika mitaa lazima tuwe macho katika kipindi hiki kijacho, tuhakikishe kwamba vijana hao wasije wakabuguza wananchi, waendelee kupata starehe zao kwenye sikukuu nzima hii ya Christmas.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa imedhaminiwa.